Nime experience kinani yani.
Umekuwa?
Ndakas.
Uko ni wapi?
As in ushaibebwa na mudiopa.
Oh my God.
Mudi Opa, Mudi Awori, prisons.
Amung'amu.
Zeka.
Amekuwa jela.
Unasema tu hivyo.
But si robbery ama nini. Ilikuwa self defense lakini ikataniwa tu. Ikakuwa assault.
Ulipiga polisi ama?
Ulikuwa ndani for how long?
Hapana, si street nimetoka ni mbaya, ni east. So hadi vijana wenyewe kwa wenyewe upigana. Alafu sasa unakuta umedunga kijana wa landlord vibaya sana huko unajua. Anaenda na vilema nyumbani.
Ulikuwa ndani for how long?
Akiulizwa 1 year and 3 months.
Lakini sasa hiyo umetoka.
One year, three months.
But you know what? That doesn't define you, sawa?
Sawa. Freedom muhimu.
Freedom muhimu. Haya. So, SpongeBob unataka uangalie around ama dem, eh? Kwa ama dem wadem wako hapo uangalie amongst them. Dem gani amekubamba? Sawa, kuna 3 seconds.
Sasa umekuwa nje for how long?
Right?
Nje. As in tangu nitoke.
Tangu utoke.
Ulitoka lini?
Nilishikago 2020 nikatoka, nilishikwa 2021 nikatoka 2022.
Wazi kabisa.
Azina hakukaa sana, alishikwa 2021 December katoka 2022 January.
That's very inspiring.
So ana story sana. Hizi andika.
Amesema amekaa ndani 1 year.
Sasa story iko huko ndani. Si mimi niko na story.
Uliacha story huko ndani.
Sasa story nilibeba kwa kichwa.
Oh.
Sawa, za watu wengine.
Story yako ni deep. Haya. So ladies and gentlemen, so angalia around madem, angalia nani ungetaka, nani ndio dream girl.
You're going to choose,
Naomba tu ruhusa moja.
Bro.
Okay.
Moja tu.
Relax.
Ofue, moja tu. Juu hawa mademu wako wote ni keki na wote ni supu. Si nichukue tu wawili tu.
Hapana, moja.
Ushachoma hapo.
Just one.
Sasa ni
Kuchukua wawili si shida, au wawili watakubali.
Sasa si unajua lazima unatafuta kibre hii kiruka ingine lati.
Haya.
Just pick one.
Just pick one.
Mmoja tu hapa tunapeana mmoja.
Just pick one.
Sawa, sawa.
Angalia jina, alafu utakuja uniambie kwa sikio.
Haya.
SpongeBob SquarePants.
Oh, nimekuwa nikingoja.
Haya.
Umesikia?
Oh, leo ni leo, si kesho bana.
Profile number 1, lights out. Simama hapa.
I'm Samuel Kimani, nimetoka Ungwaro, pana miaka 25. I'm a script writer. Inaweza mdem poa kulingana na venye mi pia inaniekaga poa. To me, watu ni get wrong ama dem ama any man na meet ama girl or woman or mother anakujudge by your face na look yako. Mtapatana na mdem akuuliza ni aje umetoka wapi ghetto, atakujudge juu ya lakini hata mwenyewe hajaitembea hiyo ghetto akaona venye inakaa. First date nikipata msichana nataka msichana mpoa, ya design hadi kwa heart. Asikuwe tu mpoa kimwili, age is just a number. Mi hata naweza prefer niko 25 ni date dem big as in grown up in mind, design ile hata ni stress up. Hata tu dem akona ass poa. Kwa amegodhwa sana juu unaweza pewa bado mali nyingine hapo imegodhwa na mamake analilia mali, utatoa wapi? Utachoka kutoa hiyo mali, hata huwezi tafuta. Nilikuwa na mama mpoa, nilikuwa namlisha poa, lakini ile time nilitekiwa nikaenda jela, huyu mama akaniachilia na akanisahau hivyo, mpaka nilikuwa nimemwachia mama yangu. Instead angalia mama yangu akamtoka pia. So kama mtu amekutoka, ametoka hadi mama yako, si hadi watoto watakuachia. Niko na mademu wawili ma twins na mmoja, lakini wote ni wa bibi tofauti. Bibi wa kwanza akanitoka, wa pili akanitoka. Watoto si shida, mtoto mbaya ni wa chui, watoto tunalea tu.
All right.
Ladies, light on.
If you like the guy, maintain your light. If you don't like him, switch off the lights in 3, 2, 1. All right, it's interesting. Regina, your light is on.
Regina likes bad boys.
Tell us the story.
So I like his story. I'm his biggest fan. So yeah, I could tell he's through a lot. And I give him a 9 out of 10. So yeah, he's a good person.
You can give him a chance.
Are you sure? Because at times I've realized we are not As humans, we're not really able to differ, especially when you meet somebody who's gone through something in life. At times, we're never sure whether it's love or pity that we feel for them. So you must also be very careful. Is it love or pity? Is it a liking or is it a pity of what he's gone through?
So I have at least an affection. So if I see a profile too, I'll tell you it's love or the, yeah.
All right, but for now,
But for now, I like him and I like your confidence. And according to what you've gone through, I can support you.
No.
That is so sweet.
Eda, you
very sweet, Regina. Thank you.
I'm actually disappointed.
Eda looks disappointed in Regina.
Wow, if Regina, that's your type, then I'm shocked.
Wait, Chidera likes his own.
Okay, personally, I don't have the correct words to say why I switched off my lights, but no.
No, you cannot just judge him by how he looks or what he has gone through.
but he's not my type totally. Like, I can't explain.
Cheki, wewe unapenda nguo ama mimi?
That's why I said
mbona nguo, even like everything.
Oh, so ukipata pale mbabas unamchukua tu looks love.
Sijasema mbabas, like you, when I look at you, no, I can't picture myself with you. You get it? And no.
Hello, usiwahi dharau mzee juu yako venye yako.
Si mdharau.
Hapana, umesema huwezi mpenda.
I'm airing my opinion.
Unaweza jioshea pia.
Nimesema personally siwezi, so you don't have to choose for me.
Akae vile unataka.
Okay, mchukue. Mbona umezima wewe?
Mimi niko na reason zangu.
Umezima, mchukue.
Niko na reason zangu.
Pia wewe sema zako tusikie kama ni viable.
Hebu Mary tusikie zako. Mary, hebu tusikie kwa nini?
Okay.
Na unakaa uko more mature, unaweza kuhandle.
Yes, naweza. Lakini saa shida ni venye anajielezea ako na watoto nje. Oh, yes, naweza pia wale juu pia niko na watoi. Lakini sasa hiyo kazi yenye anasema anafanya ikafungika ama ifike mwisho, anaweza fanya nini sasa from there, na tuko na familia kubwa?
Atarudi ndani.
Okay. Not a bad reason, Mary.
Sorry. I have a question. With the bandana that you have, because in some countries represent something, is it that you're in a group or you run?
Ladies, I know you can speak Swahili. Amejielezea Kiswahili. Si tuongee pia na yeye Kiswahili. Jesse, najua unaongea Kiswahili poa sana.
Aya, nauliza ili bandana ulilovaa ni representation of anything ama is just for an outfit?
Ni swag yake
for fashion.
Ni kaa vile Niko sure juu ya kwanza unakaa slay queen.
Swag yake.
Kwanza ukifika mbele ya watu ama ghetto, kitu ya kwanza utavaa ni mask. So kwangu ni mask, nipite mahali disgusting, shughuli zangu. Kama nabonga na msee, naona na feel kana nanuka mdomo, naweza ipiga pi.
Wow. Kwa nini unafunga mdomo?
Hadi mdomo.
Alafu alafu
Amesema kama
Amefunga.
Cheki, acha nikumalizie. Alafu ni kama hujai kuwa na maboi wa ghetto ama wasanii, kila mtu anakuwa na swag yake.
Oh, but nasema hivyo kwa sababu nimesema there are some countries kuna Huwa hatuna huku, but
huku Kenya hatuna hiyo. hata mimi niko na bandana ya kulala.
Ukweli.
Wewe ni msegeto, so we understand.
We understand.
Okay.
So
Kwa sure Kenya hakuna.
Sijui, lakini mimi niko na ya red, wala lala nayo.
Okay.
In my country, it means cultism.
All right.
My country, it means cultism. So it depends.
Yeah, Chidera loves the guy.
I'd love to know.
Defend your man.
I not say I love him. I just see normal. I understand that you have gone through a lot. You
Stop pretending, Chidera. You told me you love this type.
When me and you talk that one?
You moved from Nigeria to come here to look for such type.
As how? When?
Eh?
You No, you don't get right to talk that.
from Nigeria. Are you crazy?
I left my country to come here based on I wanted to find love. You grab and he looks good.
Cheki, msiingilie umama sana.
It's okay.
Say no.
This girl.
He said no.
Cheki.
Now you supposed to
Ladies, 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 if it is not your type.
Okay. She, Tiffany and Chidera.
I know you have a child, Chidera, so stop pretending before this guy. So you can.
Get out, get out. Get out. Go ahead and remove each other's hair when you come back. What? Hey, I said both of you get out, get out, get out, get out.
Will not switch off your lights. You still like it.
Maybe they should go to separate places.
No, I want them together. Let them fight.
SpongeBob.
Is what they wanted to do.
SpongeBob.
Yeah.
Bro, you are just in for assault. Then you are out causing assault.
Uzuri anapigania.
Aya, second profile, second profile.
Kitu nishaifanyia dem romantic ni kupeleka dem KFC na mimi ni chali wa ghetto.
Mpaka ile design anabaki, kumbe huyu chali anaweza afford. Mimi napenda dem natural kama dem wa makeup hii si natural. Hadi unaweza pelekea hata mama yako anasema hey, rada, afu kesho unampelekea hey, ashindwe kale kwa vaa mask. Niko hapa Mr. Right ni juu nataka mdem poa mwenye hata ni stress. If tomorrow was my last day na niko na mdemu mwenye tu najua huyu ndio naweza andika kwa title yangu nini, naweza mwachia urithi yangu, lakini na make sure yeye anakula 2%, mama yake anakula 5%, mamangu 5%.
All right. So we have.
Should I ask Chidera to come back because I like
No. No. Discipline must be upheld. If you are going to fight, you fight from outside. So, I mean, if you're fighting girls already now, if you get into this marriage.
Lakini nakuomba ufue.
Hakuna kuomba.
Anataka umrudishe huyo Mnigeria.
Nirudishie huyo Mnaija usikie. Huyo oga oga.
Unaona alikuwa anamfightia Ofu Mnigeria alikuwa anamfightia.
Nataka hiyo sauti ya oga oga kwa nyumba.
Na light yake ilikuwa on.
Na light yake iko on.
Acha Chidera peke arudi.
Light yake iko on.
Yake iko on.
Chidera arudi.
Chidera, come back.
Me, I knew if there was anybody was going to fight first, it was Tiffany. I told you.
Okay, ladies, if you still like him,
Maintain the lights. If you don't, go back. Go back. I said go back.
This what he did is not good though.
Cheki, akosa uge mchuja. Venye amenikataa hata ametuma nimpende zaidi. Juu mimi sipendi madem go easy.
Bro.
Upendi madem nini?
Go easy.
Okay.
Haya.
Okay.
We still have one.
Tuko na light moja.
Nani?
You turn it off?
Imejizima.
Umezima.
Was it by mistake or intentional? Speak on the mic.
It was by mistake, haikuwa imezima. Niliguza nikadhani imezima.
Okay.
So hakuna taa ile iko on.
So girls, Claret.
Ofu, mi niko na kitu nataka kuambia.
Yo, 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 yeah.
Claret.
Yes.
Mbona umezima?
Kwani umse ni mtough? Ame go through, ame go through. Kwani mnataka masofti? Umse si softi?
Hapana. Acha ni sasa uko fiti?
Poa. Kabisa.
Aki mimi nakuona okay, unakaa poa, lakini mimi ni at least niko na kgs mingi na wewe unakaa kadogo sana. So mi napenda mtu ananiinua kwanza.
Si utampikia. Utampikia.
Kabla anona none nitakuwa nimepika for how long?
Again weight yenye unataka. Hapana.
Cheki.
Hawezi, unaweza niinua kweli?
Mary, Wacha
Sure.
Cheki. Wacha hivyo. Hata ukuwa mrefu ama mfupi, hata ukuwa mrefu ama mfupi, unafika kwa bed nyi wote mnatoshana, si ndio?
Sisemi hiyo.
So usiseme mimi ni mdogo, hujaniona ndani, umeona?
Sisemi hiyo. Mimi sasa hizi hatujaji ndani. Sasa hizi tunajudge physical appearance.
Ah, tuongee reality.
Utampikia apate mwili unataka.
Sasa
Unajua unataka kumina aje?
Claret, you made your point.
Unajua unataka kumina aje? Ni kama vile nipite mahali nione hii nguo yako inauzwa Gikomba 30. Afu nikuje uniambie ati ni ya 100. Which is which? Mimi nimeona yangu ya 30.
Ni 100, kama ni 30 ni 30.
Eh, sasa
You have to maintain whatever you want or whatever you like.
Mwache niongee sasa, mwache niongee guys. I want to say something, Ofweneke, please. Allow me do this. I think this guy, I'm sorry for what you have been through.
Swahili, please.
And I think every other lady here.
Swahili.
Swahili ati.
Oh. Okay, wasichana wote vitu wamesema they are not making sense. They are really not making sense. I see a response. Oh, I don't know Swahili.
You can mix, you can mix.
guys. This guy is a very responsible guy. Now you can notice kwa profile yake everywhere, ako mom, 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 mom. He really values the mother. Now, the fact that alikuwa mahali alikuwa and he is taking care of his kids, I like that about him.
Mbona ulizima taa?
Okay? Yeah?
Mbona ulizima taa?
Nilizima taa because of where I come from. I am that girl that has been always pampered, and I don't think I can fit in your environment. I'm so sorry. Yeah, but I just like you.
Which environment have you grown up in?
I'm a baby girl, you know?
Ungesema tu mtoto wa geti kali, tushawazoea.
Nimekuwa pampered all through, nini, nini. Sijazoea harsh environment. Yeah.
Ushers in.
Okay, I have a question for Regina.
Hapo tunaelewa.
Ushers in.
Regina.
No, huyu hataki life hard.
Okay.
I thought he was your type.
Huyu atangoja ati mgrow pamoja.
Haya, Rispa.
Watakuvuta roho.
Tumbili.
So
Imekuwa ni mlima, bro.
Boys ako fiti. Boys ako fiti. I think hao madem wanamuona tu in a different perspective. Vile amesema is very responsible. Kwenye siku leo ulisema uko na matwins na wote wako na mama zao ama?
Different, I think.
Uko na twins pair mbili.
Twins hawezi kuwa na mama to.
Oh, ilifika hapa ikiwa tofauti.
Okay, so ako na watoto watatu?
Yeah, mapacha na msichana mmoja.
Mapacha na msichana mmoja.
Yeah.
Okay, na baby mama wawili. Okay, na wewe mwenyewe una miaka mingapi?
25.
25.
Dream girl, dream girl.
Dream girl alikuwa Chidera. Lakini sasa sijui mngezana na hiyo kizungu.
Chidera ongee kizungu.
Kwa sawa.
Acha mhug.
Anamtaka by force.
Who told you to come back?
Acha mhug.
Eh?
Asikie poa.
Mlikuwa mnamtetea na Kiswahili, kumbe anataka mnaija.
Lakini nilikuwa nimechukua mama.
Ongea na kizungu sasa ajui Kiswahili.
So,
Talk to each other.
Jaribu, try.
So I saw her around outside there.
Talk to her, not me.
Wewe ongea Kiswahili, mimi ni translate, okay.
I don't translate.
Anajua, anajua.
You will not be there.
Let them not pressure you. Can you speak English? You can. If you can't, you speak for me. But if you can't, you translate, okay? Don't be pressured.
Pendea hapo.
Hivi ndio unaeleza wako.
So mi nilipendea udem ako na spoa, ni babori babori.
Me, him, he liked you because you have
Unajua.
Because you have and then you bubble bubble.
You know, Listen, guys. Listen, you know, Listen.
Continue.
You will not be in this house.
I will try.
No, no. So I want them to fight their battle now. You will not be there. What? Please speak to a woman. Leave my woman alone.
Yeah.
I love this girl because You have a nice ass.
Tell her.
Oh.
It's so bumpy. Hapo inasemaga inaweza pigika poa. Yaani inaweza gongeka vile inafaa. As in, it
Ladies and gentlemen. And of course, welcome back, ladies and gentlemen.
This is Mr. Right Season 4.
All right. My goodness, it's getting interesting, my God. It's bumpy. That's all I had. What's told you to come back?
Your best friend is back.
Now, guys, what's told you to come back?
Ameenda kuchange Jojo.
Eh? Mom didn't consult. Get back. You guys must learn your discipline. Get back. Eh. Until when it's okay to come back, get back. Eh. So you wanted to tear each other's hair. You've not done anything so far. I'm still seeing strands of hair. And that goes as a warning to all of you. You want to create a drama here, make it a market, go market yourself behind the scenes. Once you're done with your drama, because we are raising dignified women. So if you feel like you want to deal here as if you're in a market woman, you become a market woman at the back there. Eh. So you stay behind there.
So let's welcome our Mr. Right, the third one.
And also, if you are Mr. Right, come here and misbehave, you and them behind there as well.
What did I do?
Sasa unafukuza watoto na mama yake.
Yes.
What did I do?
And mom, if you don't, you will go with them also.
Sasa nikidedicatiwa wimbo ni makosa yangu. Wewe kama hutaki kukuimbia ufanye aje?
No.
It's not my problem.
Rules are applying.
Huh?
Rules are applying. Even you misbehave, you and your Mr. Right.
Wivu ni mbaya, mimi nawaambia.
Haya. 3, 2, 1, ladies and gentlemen, makofi.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right, I am Mr. Mr. Right, Mr. Mr. Right, I am Mr. Mr. Right. Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right. Anafanya roho inaflata na anafanya na anafanya roho inaflata Anataka. He look at her and he wondering if she's the
Niaje? Uko poa? Karibu sana.
Hello, sir. Welcome to the show.
Welcome.
Kuna a lot of mixed reaction. Wengine wametoka, wengine wakadance, wengine wakazama.
I know.
Sha,
Nasema hapa watu watalia na kusaga meno.
Sha, this was not working.
Sha went under.
Ulimelt?
Ni neighbor wangu. Sasa unajua nimemwona home mara mingi sasa.
You guys are neighbors.
Hata mimi simjui.
Bado anakujua.
Mimi simjui.
Hujai muona Runda?
Wewe unakataaje? Na juzi nilikuona ukipita na dem mwingine pia home ukienda na yeye.
Umeonaje hapo kwa mama mboga?
Tena leo umekuja kutafuta dem mwingine.
Guy.
Wewe ni neighbor wangu na hutaki kukubali na sijui kwa nini hutaki kukubali.
Snitch, snitch.
Lakini sasa wewe shida ni nini akiwa na madem?
Snitch.
Wewe ni neighbor.
Hakuna shida, lakini yeye ni kama kazini yangu. Sasa mimi
Unamtakanga.
Hakuna wewe acha.
Neighbor si lazima wewe kazi.
Unamtakanga?
Unamtaka.
Cut the story, cut the story. I will defend him.
Yes, me too.
We are neighbors, we are not dating, we are not relatives. I have the right to bring whoever I want to bring in the house. Ni nini madem maneighbor kwa na kimbelembele hivyo? But mom, you know, I faced the same thing around 2-3 months ago. Neighbor wangu alikuwa ananiambia, ati unajua nakuona na mkamza tuna date.
Acha nakwambia unakuona?
Ati nakuonanga ukikuja na dem. Namza wewe ni dem yangu. Wewe ni neighbor. Sijaielewa.
Kuna unaona vile kama kuna boys code. Pia neighbors tuna watch out for each other.
Una watch out for who?
That's what she's trying to do.
Uki watch out basi kuja unisaidie kulipa rent pia. Watch over my rent as well.
You have a point.
Hiyo ni kimbelembele sha.
Ofu, you need to bring the other two girls.
Bro. Kwanza leo peleka watatu mbele ya neighbor na include mpaka neighbor.
Mimi naona turudishe Tiffany na Chidera.
I think you should bring the rest of the girls.
Tuwarudishe hao
You should forgive them, warudi tu.
Nah.
You never know.
Walete waone type yao.
No.
Leta Mnaija aone type yake.
We,
Wote tu.
Mnaija amepona.
market women. Market women. Come back. Better behave yourself here.
Tumwaletea mwingine.
Just say sorry so we can move on with the show.
No, they don't need to be sorry for anything. They should be sorry for their lives. Themselves. You chew, you can walk, but now you want to fight. You don't even look like you're supposed to be fighting. Chewing gum.
She's gangster bougie.
All right. What's your name?
Alista.
Anisa, Anita.
Alista. Yeah. Ah. Alista, what do you do?
Nauza insurance.
You sell insurance.
Door to door ama uko na ofisi?
Sina ofisi.
Hauna ofisi?
Door to Okay.
Yeah.
Ah, ni hiyo tu ndio job unadu peke yake?
Pia nimeweka barber shop.
Barber shop, eh?
Yeah.
Wapi?
Fantastic.
South B.
Yeah, okay, good.
Yeah. Nice one, nice one. So bro, nataka uangalie around these beautiful ladies, eh? Uangalie who will probably be your dream girl. Once you just spot one, what you do is don't show any signs, no winking, smiling, or anything at one specific girl.
Utakuja uniambie kwa masikio.
Come and whisper into whispers here.
Lightning tight, it's on fire, love it go right. Oh, hello, Mr. Right. Uko wapi, babe? Usiku ni
Are we safe?
Good choice.
Good choice, eh?
Yeah, good choice.
Fantastic.
Good choice. Good choice.
Simama hapo, bro.
Good choice.
Face the camera. All right, profile number one, let's go.
Naitwa Ali ama Alista toka Ngong Road, 24 years old. Nimekuwa single for I think from last year. Nikaamua kwanza ni focus na my life, kwanza nijijenge. Yeah, and I think sasa niko ready. Huyo dem nilikuwa nampenda, muintroduce hadi kwa my family including my uncle. Kwangu anatoka Tanzania, so walikuwa na vibe na my girlfriend. Nikakuja kwa uncle. Okay, mi nilikuwa nimezoea like nakuja kuja kwake ovyo ovyo. Like si lazima niseme. Nilikuja nikapata demu wangu ako hapo bana, amejifunga hadi towel. Hiyo ni heartbreak yenye sitawahi sahau. Hey, my own blood. Iliniuma lakini niko sawa. I understand mademu wengi hutaka msee mwenye ako na do. Nimeweka biz barber shop. Naweza mlea na hiyo.
All right, ladies, put your lights on, ladies. All right, if you like the guy, maintain your lights. If you don't like him, switch off your lights. Okay.
Unasikia ati uncle yake alimchuia dem.
Manko ni wabaya.
Wabaya. Na wewe ulikuwa unaacha uncle yako na dem wako
Simama hapo, bro, unaacha mko yako na demu yako tena ba.
So unajua mimi siwezi fikiria kaa anaweza nifanyia kitu kaa hiyo.
Wanafanyaga.
Ni mzee kukuliko?
Of course.
Yeah.
Ako na pesa.
Yeah, ako na do.
Oh, sasa wako pamoja?
Sijui hata hatuongeangi, tulikosana.
Na huyo anko wako mnaongeleshananga?
Zi, hata siwezi.
Family inajua?
Hajui.
So mtangaze kwa family group.
Mimi ndo najua. Ah, siwezi.
Mtangaze.
Siwezi. Juu maybe nitawakosanisha.
Ah.
Yeah.
He's a gentleman. He's a gentleman.
Yeah, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Uko ready sai ku move on, si ndio?
Ah, mimi niko ready kabisa.
Mi bado nafikiria tu yani.
Unahuzunishwa na story?
So mtu huyu ange
Ngoja.
Manze, hiyo ni sad.
You go in shock.
Unajua umemuuliza kaa familia inajua na anko yake ako ndani. So anko yake anajua.
Anko huyo anko mbaya ndo anajua. Lakini unaona haku announce to the whole family.
Anajua.
Huyo anko ako na wife.
Yeah.
Ah.
Mseme.
Lakini haujui dem yake side chick.
That's why.
Ah, simjui.
Si ndo wake sahi.
Yeah.
Mtu hujua side chick wake bro.
Mimi nilitoka kwa life yake. Yeah.
Good enough, good enough.
It's okay.
Bado ako na madems wengi sana hapa wanamtaka. Huyo apotelee mbali.
DJ Sadiq, what do you think?
I think ako sawa, ameamua mambo ya familia aeke chini ya maji, lakini hapa leo asipopata labda ni yeye mwenyewe achemshe.
Faith.
Labda yeye achome, lakini yeye ako na options nzuri zaidi.
Faith na Mary.
Faith.
Yes.
Umeswitch off juu aligongewa na anko ama?
Hapana. Ako tu sawa, but sitasema ni type yangu. Napenda watu tall na dark. Unaona ile dark ina shine. Hiyo napenda.
Ya Wasudi.
Alafu si mtu ako na dread. Napenda tu mwanaume simple.
Si dread ni kofia ndio imeshikanishwa na akitoa ni kichwa kama.
Hajatoa nikajua, but napenda sasa hao ile black ina shine na meno white.
Black ina shine inamaanisha nini?
Ai, black ina shine aje?
Msudanese hivi.
Anataka
Ile dark kabisa.
Sio ndio unataka Msudanese.
Tuseme hiyo inakaribia.
Oh.
Mary, Mary, Mary.
Mary.
Hautaki kufanya kazi kwa kinyozi?
Mambo?
Poa sana.
Unakaa poa.
Thanks.
You're my type.
Shida?
Shida ni age. Juu niko na mtoto wa 10 years. Sasa unaona naye ako 24.
Hawatoshani?
Exactly.
Unasema hutaki watoto kwa nyumba.
Lakini Mary unajua tunaweza organize anko yake.
Hawatoshani.
Mary anaweza pita na anko kweli.
Ama patia Mary anko. Mary apewa anko.
Anko ako na wife.
Na wewe usi mind.
Hapana.
Wewe achana story ya.
Wacha ning'ang'ane nipate wangu hapa. Nitapata my right hapa tu.
Haya, profile number 2.
Wasee husema si mimi ni msee sikai kukuwa na demu moja. Mi sipendi kukatiana nje ama kwa rodi. Yeah, that's why pia niliamua kukuja hapa. Utanyoa aje na mimi nanyoa? Lazima tu ukae ka dem. The longest time yenye nishaikuwa kwa relationship think ni 2 years. Nikipata mademu watatu hivi wenye wananitaka yani, mimi nitafanya nitachoose mwenye mimi nataka. Na feel mimi ni Mr. Right juu nimelearn a lot already kukua na kuprovide pia.
Ladies, if you still like him, leave the lights on. If not, turn it off.
Right, lights back on. Cindy P, baby girl.
Sabrina.
Nice. Ali amepata more than 3. Your prayers have been answered. More than, alikuwa anataka watatu tu, waache lights on. Ako na wangapi?
7.
7.
Saba.
Wanajua kinyozi siku hizi wanatengeneza pesa sana. Unaona wababa wananyoa nywele every week. My husband spends 1,000 shillings every week. Mimi nikienda kwa salon a month nimespend 4K anawika. These guys make money.
No, unajua nyinyi hamjui. Si kunyolewa tunaendaga, nyinyi hamjuangi. Bana. Wanaume ni ponge nisiponge.
Ni nini? Ni nini?
Si kunyolewa. Nyinyi hamjui.
Ni kumasajiwa. Hebu niulize Ali, wacha niulize Ali. Ali.
Yes.
Kwa baba shop yako.
Yeah.
Kuna watu wa kumasaji?
Yeah, kuna mademu wana massage.
Wewe nyamaza.
Tunajua hii mambo. Tunajua.
Yes.
Ni nini umependa hapo mama?
He looks good. He looks neat. He looks composed. But sasa nataka kumuuliza swali moja. I'm a digital content creator.
Na kwa wenye wananijua wanajua content zangu, si ndio?
Gani alishika nini?
Hapana. So nilikuwa nauliza, can you date, unaweza date content creator mwenye ako kwa hiyo field? Juu mimi mostly pia huwa naenda show za usiku usiku. Will you date me ama bado ungeona ikiwa taswishi?
Tashwishi.
Modeli, umesikia hiyo?
Eh?
Ta what? Yeah, wewe guys uko na
Lakini Cindy, mwelezee vizuri ni content gani una create mpaka unafikiria haizi kuikubali.
Ni utashwishi gani unafanya?
So mimi napenda kucreate humor, kufurahisha watu, but mostly huwa naongelelea mechi. Siwadanganyi, mnanijua, si ndio?
Oh.
Yes.
We ni upcoming mom.
Yeah, so that is it. Yes.
Okay, sawa. Mi kitu ya kwanza, mi siwezi date content creator.
Wow.
Cause akishapata fame ataanza kunisumbua. So atanipea stress. So, Yeah.
Oh, sorry. Oh, yeah.
Oh, anataka mtu wa biashara kama yeye.
Mambo ya mambo ya mechi weka nayo.
Wauze nyanya ya nywele. Pole mam.
I like his Mr.
Zima hiyo light.
Right.
Yes, Ngata.
Hapa kwa Sabrina, Sabrina hajazima taa leo.
Tuongee tu na wale wako na nini, wako na lights on.
Sabrina hajazima taa.
Nyinyi wengine munyamaze. Kama light yako haiko on, usilete drama.
Shut up,
Sabrina, wewe unafanya nini?
Aha.
Sabri.
I'm a curvy model and hey, I'm a student, by the way. So, a journalism student. Like, you have everything that I want in a man.
Mike.
You have everything that I want in a man. I love beards. Your skin color is okay. And the hair part, I like it too, because I was once a dreadhead before I was told ni red flag because I'm curvy, I have dreads, and I have tattoos, and I had piercing. So, a walking red flag. My question to you is my personality, sasa. Will you be able to handle it? Because I'm an extrovert. And let me just say, I'm so bold. And would you mind if I outgo, like if I pass you in life?
Surpass.
In what way?
Let's say, not necessarily financially or anything.
Financially? Talking? You go out more than he does?
Yeah, let's take a look at it in a different way. Sawa. We can say necessarily also financially, if I earn more than you or if I have more than you, how would you feel as a man? Like kama mwanamke wako is higher than you.
Financially, that's what she's asking.
Okay, kitu ya kwanza ka dem ka ana more than mwanaume, kitu ya kwanza atamdharau.
Na kama si dharau?
Yeah.
Lazima mdharau mama.
Hiyo nayo lazima.
Okay, not from my part. Don't speak on my behalf. I want you to speak on your behalf. What is the step you're taking?
I think he's already said it. He sees mwanamke akiwa na pesa kumshinda atakuwa na mdharau. And majority of the time is, most of the time is, the person with the biggest financial, the person with the financial muscle tends to take to make the biggest decisions.
Control of the marriage.
And that's actually most of the time watu wanafikiria umemake your decision huku ni consult ndio maana umenidharau. Lakini wewe umemake your decision ukijua munaweza kui afford.
Okay, so you think I'll dim your light?
No, this is the thing. Let me explain this. Allow me to speak on your behalf, sir, as a man. It's not like you're going to dim his shine, all right? It is very few women who have the wisdom of submitting when they're more resourced than the man.
Than the man, yeah.
It's very hard, right? Because truth be told, it has always been the man leading and the woman submitting on the vision and the mission of the man, all right? So when women tend to start being more resourced than the man, you get overexcited because it is not in your nature to be ahead of the man. So that's why I keep on saying, I keep on giving this example. I pay my rent, all right? I support all my children. They are living perfect life, amazing lives, right? But you will never see me on social media every month. Nimelipa rent!
Nimelipa school fees.
Nimelipa school fees. But when a single mom does so, all right? What happens on Father's Day?
Instagram yote itajua.
What are the hashtags on single moms post?
Deadbeat dads.
And no, no, I am the father that stayed. You get?
Because it is not in your nature to do those things. Women are not born to provide. That's when you guys provide, you jump over the air. Because it's exciting. Oh, I have paid my bills. Who was supposed to pay your bills?
A man.
Si wewe.
So you are single. You're telling us you've paid your bills. Nani alikuwa alipa hizo bills anyway? Guys, can you have a conversation? Si ulikuwa ujilipie?
No, na sasa ukini meet kama sina pesa, alafu along the way to 5 years maybe into the marriage, nianze kushika pesa mingi kukuliko. Pia ni mbaya.
Now, this is plain and simple. And I keep on, I don't know, Mom, how you feel about this. I keep on telling men, if your woman ends up earning more than you, you don't stretch yourself to live within the range of what your wife earns. You must still maintain to live the life within what the man earns. So if the man earns 200,000 and the wife earns 500,000, you don't live to the 500,000 of the man. As the family, you must live within the 200,000 of the man, not the woman.
So yangu
You know, Ofu, you and I have always disagreed on that. Okay, no, that's a good, it's one way of looking at it, Rispa.
Sasa tumeshika pesa alafu tuteseke.
It's one way of looking at it. You know? So let's just take the same example. You earn 200K, I earn 500K. You're forcing me to live in the life of 200K while I can afford for us to meet somewhere in between.
Yes, exactly. Niko na 1 million.
So let me listen. Let me tell you.
Yes, ma'am. Yeah.
So for me, I normally say, usually it goes back to the background. How did you start? When you had the money, I had no issue. You took care of everything. So now that I have the money, we should keep the same standards. I shouldn't have issues. You can't ignore the woman's salary if she earns more.
More. Yeah, exactly.
You need to find a way of meeting somewhere in between. You don't have to pull her back.
What do you normally say? Your money is our money, my money is...
Not every woman says that. Not every woman says that.
By the way, si wote. Si wote.
I need us to finish this. I need us to finish this conversation.
I think the lady... Kotubiri, you have something to say?
Okay. No, me unajua, I know my mom is richer than me, so.
Okay, nafikiri tulete warembo.
Wote, Grace.
Aya, Ngata.
Watuambie ni nani. I really hope one of them.
Claret, JC.
Jesse, Claret.
Mimi nawahurumia by the way wenye mtaenda naye. Huyu kijana ana pesa na hata hiyo kinyozi sio yake.
Sha.
We jirani tulia, jirani.
Sha, jirani.
Jirani tulia.
Usijali Sha. Tumbili is ready to go with you.
Nawasaidia.
Tumbili atakuchukua tu.
Nitakuchukua nikupeleke children's home.
My God, Sha, I've never seen you so bitter like this. These are new you that I don't know. Okay, fine. Sha, do you want him? Have you ever had a crush on him?
Ofu, you remember?
Hapana. Ngoja.
Wait, Ofweneke, you remember taa za kwanza hakuzima, so. Yeah.
Sikuzima kwa sababu
Amezima.
Aya, okay. Rispa, hiyo mtamaliziana kwa caretaker.
Ni sawa.
Mtamalizana kwa ploti.
Aya, Rispa.
So, dream girl was JC.
Aki wanafanana. Lakini hiyo koti apige pasi.
Ai.
Ako sawa.
Okay, the rest of the girls, back to your podium.
Mrudi.
JC. Umeona? Tupi tupi mdomo. Ona amepata mtu.
Aya. Baba, talk to your lady, talk to your lady, talk to your lady.
Ametulia,
Hai. Unakaa fiti.
Nishaona mpaka mtoto vile atakaa.
Acha niwashikie basi.
Wanafanana.
Hageneni.
Aww. Aww.
Let's appreciate them, ladies and gentlemen.
Bye guys.
Bye, Jesse. Oh my goodness, ladies and gentlemen, of course, this is your home of love.
Unless we have a match.
Hello, Mr. Right, season 4. And of course, Jesse has walked away, has bagged herself a neighbor.
Sha.
Sha, another, imagine leo sasa anakuja na demu najua.
Jesse, aki tena Jesse, Sha ataenda kutafuta Jesse na
Competitor.
Akianika bra yake nje.
mchape. Mimi naona Sha akienda kumtafuta Jesse.
Huyo anararua na makasi.
Nitamwonyesha vile kunafaa.
Unavaa nini?
Anaenda kumchomea.
Jesse,
Huko hata kalika, huyo jango ana do. Hiyo place anaishi anaekwa na madhake.
Okay, amekuimba, amekuibia, amekuomba viberiti ngapi za vijiti?
Ni juu juzi jana actually vile alileta huyo demu yake, alikuja kuanika vitu zake kwa nguo yangu, kwa kamba yangu, nikimwambia toa akaniambia nitafute my man.
Wewe na mbona unaanika vitu zako, unaanika vitu zako kwenye?
Hapana, yeye ndo alikuja kuanika kwa kamba yangu.
Pana mtu uanika kwa bathroom unafunika na towel.
Sha hiyo ishaisha sasa, ashaenda, ashajishindia.
Mimi Ofweneke nimejitolea kuhamisha huyo kijana.
Atanunua washing machine atakuwa sawa.
As you finish.
Nimejitolea kuhamisha huyo kijana kutoka kwa hiyo hapo Kawangware.
Aende Anaishi Ngong.
Akuje Kitengela.
Amesema anaishi Ngong.
Anaishi Ngong Road. Kawangware iko Ngong Road.
All right, ladies and gentlemen, thank you so much for such an amazing night tonight. Wapi makofi ya the audience?
Wapi makofi ya Mama Gertrude?
Wapi, let's appreciate Mama Gertrude, ladies and gentlemen. Let's appreciate our guest on the show, my brother, one of the funniest guys that I know, Tumbili. And of course, the man that the ladies want but they can never have, DJ Sade. And of course,
And your girl, Risper Faith.
And of course, the comment one and only, the Eagle himself, Dr. Fergus, my name, of course. This is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. See you again next week, same time, same place. Have a good night, African. Bye-bye.
I really feel good to fall in love again. Like for now, nimepata mtu mwenye nilikuwa natafuta, nimetafuta hii type for long. Yeah. Okay, kitu yenye tunaweza waambia wenye wana feel wivu hapa nje juu ya sisi, wameze wembe. Yeah, juu tushapendana. Mi already nishapata mtu na sidhani kama kuna kitu inaweza fanya tuachane.
You're such a lovely person. You're calm and you're gentlemanly, which is something nice that I love about you. And I can't wait to explore more. And then, like, this adventure looks very nice.
Wow. Thank you. Nickname yenye tunaweza pea familia yetu ama nyumba yetu, I think hiyo tutafikiria baadaye. Yeah, tuone ni gani inaweza fit. Ama unaonaje?
Ashasema.
Na anafanya anataka.
StarTimes. Enjoy digital life.